Golden Studio.
Kila linalokuepuka kwako huwa lina kheri, usikate tamaa, jua Allah ndiye qadari. Kila linalokuepuka kwako huwa lina kheri, usikate tamaa, jua Allah ndiye qadari.
Unaweza ukapenda jambo kumbe lina shari na wewe. Unaweza ukachukia jambo kumbe lina kheri na wewe.
Mola katuwekea pazia, hatujui mbele kinachoendelea, ndo maana ameshatuhusia kwake tuwe tunaelekea.
Mola katuwekea pazia, hatujui kinachoendelea, ndo maana ameshatuhusia kwake tuwe tunaelekea.
Kila linalokuepuka kwako huwa lina kheri, usikate tamaa, jua Allah ndiye qadari. Kila linalokuepuka kwako huwa lina kheri, usikate tamaa, jua Allah ndiye qadari. Wazazi wa siku hizi huwa mwakosea sana kwenye maamuzi ya kuwaozesha wana wameshapendana kwa misingi ya yetu dina, wanataka kuoana, wazee mnakataa.
Mnaleta ukabila na mnaendekeza hela, ndo maana mengi madhila hutokea kwenye ndoa. Mnaleta na udugu, lazima waone ndugu, hilo ni kosa kwa Mungu, kwa hilo mutambueni.
Sio utaratibu alotuelekeza habibu, wazee mmekosa aibu, kwa hili nawaambieni. Wazee mmekosa aibu, kwa hili nawaambieni.
Kuepuka kwako huwa lina kheri,
usikate tamaa, jua Allah ndiye qadari. Kila linalokuepuka kwako huwa lina kheri, usikate tamaa, jua Allah ndiye qadari.
Usikate tamaa,
Allah ndiye qadari, elekea kwake kwa ari, utapata hitajio lako.
Usikate tamaa,
Wazee wakikukatalia binti ya wewe kumuoa, jua Mola takupa mwengine tena aliye bora zaidi.
Usikate tamaa,
Mumeo akikuacha usije ukachepuka, elekea kwa wako Rabuka, takupa mwengine aliye bora.
Usikate tamaa,
Wangapi wameshahusudiwa kwa Mola walielekea, na Allah husuda kaiondoa.
Usikate tamaa,
Nakupeni mfano kwangu mimi sikukata tamaa, nilipokoseshwa mke na wazee kisa masikini, nilirudi kwa Mola nipe subira na kilicho bora. Sasa nimekipata na shukuru, moyo umetulia.